Mungu usifiwe, Mungu usifiwe. Amen, haleluya, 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 oh, amen, haleluya, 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 amen, haleluya. Shangilia Yesu. Haleluya. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe, o Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa,
Heshimiwa ni wewe,
Mungu we, wa kupewa sifa Bwana, wa kupewa sifa Yesu,
kupewa utukufu.
Yeah. Mungu wangu, wewe ni Mungu mwenye nguvu Bwana, nguvu zako ziko juu ya nguvu zote Bwana, unastahili heshima zote Bwana.
Zote.
Nani kama wewe?
Hakuna
Nani kama wewe?
wa kulinganishwa na wewe.
E Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu we. Oh, wa kupewa sifa Bwana,
Kupewa
na utukufu.
ni wewe.
E Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Yesu,
Wastahili
heshima zote. Hey, nani kama wewe?
Hakuna
Nani kama wewe Bwana?
kulinganishwa na wewe.
Hey, Mungu, hey. Umesema wewe jina lako niko niliko, Ee Mungu, unawanyeshea mvua wema na wabaya, Ee Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mwanadamu nani wa kusimama mbele yako, E Mungu, wa kuabudiwa, yeah.
Kuheshimiwa ni wewe.
E Mungu, Bwana.
Kupewa sifa na utukufu ni wewe
Hey, na utukufu ni wewe, ni wewe Bwana,
Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
mwenye nguvu Yawe, wastahili heshima zote. Nani kama wewe?
Ni mwingine wa kulinganishwa na wewe
Hey, na wewe, na wewe, haleluya. Nani kama wewe?
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Nani kama wewe? Haleluya, haleluya. We Mungu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu, heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu, heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu, heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu, heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
wa kuabudiwa, ni wewe e Bwana, utukufu, heshima vina wewe, ni wewe. Haleluya, sema ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Utukufu Bwana, heshima vina wewe, e Jehova, ni wewe, ni wewe. Haleluya, sema tena, ni wewe Yesu, sema ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, utukufu we, heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Est-ce que quelqu'un peut commencer à adorer le Seigneur ce matin? Est-ce que quelqu'un peut commencer à déverser son cœur dans la présence de Dieu? Ce soir, il est le seul qui est digne d'être adoré. Ce matin, il est le seul qui est digne d'être adoré. La Bible nous dit que le ciel l'adore, les anges se prosternent. Et il dit encore que le ciel lui suffit pour le louer, pour l'adorer. Alors ce matin, quel privilège d'être encore parmi les gens qui vont l'adorer. Quelle belle opportunité que le Seigneur nous accorde encore ce matin. J'aimerais que quelqu'un commence à ouvrir sa bouche et élever celui qui est assis sur le trône de gloire. Alléluia.
Yesu, unastahili Bwana kupewa sifa. Endelea kuabudu Mungu, endelea kuonesha gratitude yako vis-à-vis na Mungu ule aliyekulinda kukinga usiku wote, ule anayekupatia neema na kibali ya kuona tena asubuhi ya leo. Ni wengi katikati yetu walipenda kuona asubuhi hii, wanaitiwa kuwa mauti, wengine wanalia na kuomboleza, walipoteza wapendwa wao, lakini na wetu tuko wazima mbele yake asubuhi ya leo. Pata nafasi ya kumwambia Bwana asante. Pata nafasi ya kumwambia Yesu unastahili. Kadiri uko na maabudu Mungu, kadiri pia ulinzi wake inaongezeka juu ya maisha yako. Kadiri uko na maabudu Mungu, kadiri pia ulinzi wake inaongezeka juu ya jamaa yako. Mwambie Yesu unastahili. Mwambie Yesu asante. Pata nafasi ya kumwambia Bwana asante.
Katika maabudu Bwana anashuka. Katika kumwabudu anashuka. Asante Yesu, unastahili. Unastahili Bwana. Kwa jina la Yesu. Utamwabudu Bwana kwa makofi na vigeregere. Abudu Yesu ukimshangilia Yesu kwa makofi. Amen. Tunaweza kusalimiana sisi kwa sisi, watoto wa mtume, tusalimiane. Salimie jirani yako, mwambie habari ya kulamuka, mtabirie mema, mwambie tuko tayari tena kubarikiwa leo. Leo Mungu atafanya vizuri kuliko vya jana. Kuwa na mtabiria ili Mungu akamilishe ile neno ya kinywa yako juu ya maisha yake. Asante, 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 asante. Tukiwa wima, tunaomba msomaji mzuri. Papa John tukamatie Biblia zetu. Wewe kuandika, andika mara moja kitabu cha 2 Wafalme, 2 Rois chapitre 6 verset 13 jusqu'au 17e verset. 6, 13, 17. 2 Rois chapitre 6, 13 au 17e verset. Amen. Akasema, kwendeni mkaangalie mahali alipo ili nitume watu kwenda kumkamata. Akaambiwa ya kwamba tazama yuko Dothani. Hivi akatuma farasi Dothani na magari na majeshi kubwa. Wakafika ile usiku Dothani, wakauzunguka mji wote wa Dothani pande zote. Ilipokucha asubuhi mapema, wakati mtumishi wale mtu wa Mungu alipoamka kusudi aende nje, kumbe jeshi la Wasuria zilizunguka mjini mzima na juu ya kilima kile walikuwa wanazunguka majeshi. Mtumishi akasema, ole wetu, ole wetu bwana wangu, tutafanya nini? Mtumishi akasema hivi, Bwana akasema hivi, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisa akaomba akamwambia Mungu, Bwana Mungu, nakusihi ufumbue macho yake apate kuona. Bwana akafungua macho ya mtumishi, naye akaona, na tazama, mlima wote ulikuwa na jeshi, farasi na wapanda farasi na moto, walikuwa wanawazunguka. Haleluya! Makofi kwa ajili ya Yesu. Acha pia Yesu makofi ili baraka yako ikuwe kubwa siku ya leo. Sema amena. Kaa chini na Mungu akubariki. Kaa chini na Mungu akubariki. Nina somo tunataka kuzungumza mchana wa leo. Inasema usiogope, bado ingali inawezekana. Ambia wa kushoto usiogope, bado ingali inawezekana. Bakifaransa wanasema ya kwamba n'ayez pas peur, c'est encore possible. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kama itakuwa baraka sana. Juu Roho Mtakatifu atakuwa anatuzungumzia na tutakuwa kabisa tunabarikiwa. Katika somo tunaposikia usiogope, Biblia ile mtumishi wa Mungu alitusomea, neno usiogope iliandikwa katika Biblia mara 365, 365 fois. Njo ile neno usiogope iliandikwa katika Biblia. Ukiangalia hesabu pia ya miaka, ya siku ya miaka, mwaka moja iko na 365 jours.
Neno usiogope iliandikwa 365 fois na mwaka mmoja iko na siku 300 ama 365 jours. Inamaanisha wazi ya kwamba kila mara unapoamka asubuhi kuna neno ya Mungu katika Biblia na kuambia usiogope. Sema amen. Kila mara unapoamka asubuhi kuna neno Mungu anasema juu yako usiogope. Haleluya. Kwa nini Mungu aongee tusiogope? Sababu ya Mungu kuongea tusiogope ni kwa sababu woga ya mtu ndio inafungaka miujiza ya Mungu isionekane kwa maisha ya mtu. Woga ni adui ya imani. Imani na maadui nyingi. Moja katika maadui ya imani inakuwa woga. Na kila mara ukitumika na Mungu na woga, hautaona matendesho ya Mungu. Ndio maana Mungu aliwahi kuona yeye akasema hivi ya kwamba usiogope, kwa sababu alijua kusema ya kama ukitumika na yeye katika woga hautaona matendesho yake, lakini ukitumika pasipo woga utaona mkono wa Mungu katika maisha yako. Sema amen. So, na wakati anaongea kusema ya kwamba usiogope, inamaanisha kuna vitu vya kuogopesha. Hawezi kukuambia usiogope kama hakuna vitu vya kuogopesha. Ni mfano mtu uko natoka fasi fulani, uko naenda fasi fulani, banakuambia kama hapa uko naenda, ukifika pale kuile soko ile usiogope. We peke tu kwa akili yako utajua vile nanyambia kusoko nisiogope, inamaanisha kuko vitu vya kuogopesha pale kusoko. Pourquoi kukote asiseme nisiogope? Me anasema tu pale sasa tafika kusoko nisiogope. Inamaanisha wazi pale kusoko kuko vya kuogopesha. Kama Mungu anatuambia tusiogope, inamaanisha katika dunia tunaishi kuna vya kuogopesha. Mtu akikawia siku hapate ndoa na anaangalia age na kuwa avance, anaanza kuogopa. Mtu akakosa ya kusomesha watoto, wanafukuza watoto kwa masomo, mtu anaanza kuogopa. Mtu akaangalia hana chakula, anaweza kuogopa. Donc vya kuogopesha vipo katika dunia, lakini hata kama visimame, Mungu anasema usiogope. Sema amen. Sababu ya kwanza Mungu anasema usiogope ni kwa sababu kinachokuogopesha wewe siku ya leo kilitangulia kupata wengine, na ule Mungu aliwasaidiaka wao. Kama Mungu alitatuaka shida yao iliyowainukia kama vile vitu vya kuogopesha, na Mungu akatatua, inamaanisha kama hata yako atatatua. Sema amen. Hakuna kitu kinaanzia kwetu leo. Tuko na ba personne référence dans la Bible. Kuna wengi walipata ile shida huko nayo katika Biblia, na Mungu wa mbinguni akaresudre. Mungu akaleta majibu. Kama leta majibu ya wale, inamaanisha hata yako ataileta. Na ndio maana nakwambia usiogope. Niko tasa. Mtu akapitia utasa anaanza kuogopa. Hapana. Mungu alitatuaka utasa ya Ana katika Biblia. Alitatua utasa ya Sara katika Biblia. Alitatua utasa ya Elizabeti katika Biblia. Kama alitatua utasa yao na akawapatia watoto, inamaanisha pia hata uone kuwa tasa siku ya leo, Mungu ataondoa utasa yako na utaitwa kuwa mama wa watoto. Au ukisema amene na Mungu anaifanya. Ukisema amene na Mungu akaikamilisha. Kama alipatia Samueli, kama alipatia Ana Samueli, akapatia Sara Isaka, akapatia Elizabeti Yohana Mbatizaji, hata na wewe wako leo ipokee katika jina la Yesu. Hata na wewe siku ya leo Mungu akupatie mtoto wako katika jina la Yesu. Niko naambia tasa moja hapo ya kwamba ulikuja tasa, kadi ulikuja tasa, ule Mungu aliyeresudre probleme ya watasa wa kale, aresudre pia utasa wako siku ya leo. Aresudre pia utasa wako siku ya leo. Akutendee miujiza ili julikane ya kama habadilikake, alikuwa jana, iko leo na hata milele. Sema amen na Mungu aifanye. Haleluya. Mtu anaweza kuogopa, no, naogopa juu nalota mubaya au niko na nabii mubaya na itabiriwa. Usiogope.
Kuko ba personne référence dans la Bible. Kuko mtu mmoja alitabiriwa na Mungu yeye peke, anaitwa Hezekia. Mungu akamwambia Isaya nabii, kwenda umwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa sababu kufa atakufa, kupona atapona. Hezekia aliposikia habari hii akamgeukia ule Mungu mwenye alituma ile ujumbe, na Mungu akageuza mauti kwa uzima. Inamaanisha hata ukuwe na unabii mubaya usiogope. Mungu anabadilishaka unabii mbaya kuweza kuwa unabii mzuri. Na mimi nakutangazia asubuhi ya leo, kama lota ndoto mubaya iko nile sans effet. Ile ndoto mbaya tunigeuza kuwa mzuri kwa maisha yako. Uliona unakufa, mimi natangaza uzima juu yako. Uliona unashindwa, natangaza kuweza kwa maisha yako. Uliona ya kwamba wanakuachilia, na kutangazia kwamba hautaachiliwa katika jina la Yesu. Kila yote ubaya ulioona iliyokuwa sababu ya kuogopa, mchana wa leo Mungu anaigeuza kuwa mazuri kwa maisha yako. Ukinipatia amena ivae mwili katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Usiogope. Ulitangaziwa nini ambayo inasababisha uogope? Mordekai alitangaziwa kama atakufa. Alitangazia kama hautaishi, utakufa. Tena sio kufa tu kawaida, utatundikwa. Wayuda ndugu zako wote watauawa. Mordekai hakuogopa, aliomba Mungu, Mungu akageuza mauti ikakuwa uzima kwake. Inamaanisha ya kwamba vyote tunavyopitia leo, vyote tunapitia leo, Mungu anaweza kuvibadilisha. Sema amen. Oh, niko mjane, sijui itakuwa namna gani. Ruta alikuwa mjane. Kule kizazi ya Ruta njo kwenye Yesu aenda kuzaliwa. Alikuwa mjane, bwana yake alikufaka, lakini akashikamana na Mungu, na kwa mwisho Mungu akampatia mwanaume wa maisha yake. Katika kile kizazi njo kwenye Yesu anaenda kuzaliwa kwa nyumba ya mjane. Inamaanisha ya kwamba hata ukiwa mjane, Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Mungu anaweza kupatia maisha mengine tofauti na kile uko unafikiria. Ananiambia nikwambie wewe mjane ya kwamba usiogope. Aliyemtendea Rutu atakutendea na wewe. Aliyemtendea Rutu akutendea na wewe asubuhi ya leo. Aliyembadilishia Rutu maisha hakubadilishia na wewe maisha. Rutu hakuwa anajulikana, lakini kwa sababu alishikamana na Mungu, leo tunasema habari ya Rutu. Ule Mungu aliyemtendea Rutu akutendea na wewe katika asubuhi ya leo. Sijue kama kuna mjane hapa asubuhi ya leo. Mungu wa wajane nasimama ili kuweza kukusaidia. Mungu wa wajane nasimama ili kukuondolea yote iliyosimama ili kuweza kukugopesha. Pokea neema asubuhi ya leo. Mungu aanze upya pamoja na wewe. Sema amen na Mungu aifanye. Sema amen na Mungu aifanye. Oh, niko yatima. Hapana, hata ukuwe yatima. Esteri alikuwa yatima. Esteri alikuwa yatima. Katika huyu yatima Mungu alimuinua na akamfanya kuwa mwanamke wa rua, akamfanya kuwa rene tena kwa nchi isiyokuwa yao. Mungu akaweza kumuinua. Ule aliyeinua Esteri yatima, ainue yatima moja asubuhi ya leo. Ainue yatima moja mwenye kusikia hapa asubuhi ya leo. Kama wewe ni yatima, kuna Mungu wa mayatima anaitwa Baba ya mayatima, ahusike na maisha yako katika asubuhi ya leo. Sema amen na Mungu aifanye. Sema amen na Mungu aifanye. Hii ni sababu ya kwanza. Mungu anasema ya kama tusiogope, kwa sababu jambo inakupata ama jambo inakuogopesha, Mungu alitangulia kuiresudre kwa waliokutangulia. Mungu alitangulia kuleta suluhisho kwa waliokutangulia. Walipataka hiyo jambo na Mungu akaleta jibu. Na kama leta jibu kwao, hakubakia tu kwao, ni kusema hata kwako pia ataleta majibu. Na ni kwa pasemi amen. Sababu ya pili Mungu anatuambia kama tusiogope ni kwa sababu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Sema amen. Mungu akikwambia usiogope, inamaanisha ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Gisi watu wanakuona leo, haiko ndio gisi Mungu anakuona. Na acha nikwambia kama hautaishi juu watu hautaishi mipango ya watu, wala hautaishi matukio ya watu, utaishi mpango ya Mungu juu ya maisha yako. Utaishi rezita ya Mungu juu ya maisha yako.
Kuna wengine tunawaona leo maisha yao ni ya kulia, lakini Mungu iko naona kama kesho huyu ndio atakuwa msaada. Wanaweza kukuona huko kitu leo, lakini kesho Mungu anajua kama ni wote inua wengine. Wanaweza kuona kama leo huko kitu, kumbe wewe kesho ndio utasaidia mayatima na wajane. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Ananiambia nikwambie kwamba ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Haya maisha uko naishi leo, kuna siku utaitafuta utaionaka tena. Kuna siku utatafuta njaa, hautaonaka njaa tena. Kuna siku utatafuta mavazi, kuna siku utaangalia, je, mtu anavaaka mavazi au peke tajileta? Kwa sababu Mungu wa mbinguni ana mpango mzuri kwa ajili yako. Ananiambia nikwambie usiogope. Sema amen. Ndio maana usiishi kama vile watu wanakuona, lakini ishi kama vile Mungu anakuona. Sema amen. Kumacho ya watu wanaweza kukuona bure, mbele ya Mungu kwa damani, mbele ya Mungu kwa samani sana. Na ananiambia kama usiogope, kwa sababu ana mpango mzuri juu yako. Ana kibali ambako aliandaa kwa ajili yako. Na kama kilikuwa bado hakijatokea, mimi nakuombea Mungu kitokee siku ya leo. Mpango ya Mungu ivae mwili kwa maisha yako. Ile watu walikuwa nasema juu yako haitatokea, lakini ile Mungu alisemaka juu yako ndio itatokea. Na acha nikwambie, uko na mara na ndoto mzuri, usivizarau. Haikuwa mapepo lete ile ndoto, ni Mungu alisemaka na wewe. Mara ulisikia neno hapo madhabahuni na ukasema hii neno ni yangu, lakini mapito uko unapitia leo ni tofauti na neno ulisikiaka. Mara uko na unabii mzuri ambao ulisikiaka wakasema juu ya maisha yako, lakini maisha uko unapitia leo ni tofauti na unabii ulisikiaka. Na kwambia kusema ya kwamba ule Mungu aliyesema kwa ajili yako hajawahi kubadilika. Ile aliyosema kwa ajili yako sheti itatokea. Sheti itatokea, sheti itatokea. Na niambia asubuhi nikwambie kusema ya kwamba tokea sasa utaanza kuishi mpango wa Mungu, eneo mpango ya wanadamu. Utaanza kuishi matukio ya Mungu wala sio matukio ya wanadamu, kwa sababu yeye ana mpango mzuri juu yako. Sema amena. Sema amena. Hii ndiyo habari ya pili inayomaanisha kama tusiogope. Habari pia za tatu ambayo Mungu anasema tusiogope ni kwa sababu anaposema kama tusiogope ni kwa sababu anajua kama atakuokoa. Kama Mungu anasema usiogope ni kusema vya kutisha vipo, lakini hata visimame yeye atakuokoa. Sijue nini nakutisha asubuhi ya leo, lakini msaada wa Bwana ni juu ya maisha yako. Msaada wa Bwana unasimama asubuhi ya leo ili Mungu aweze kukuokoa. Chote kinachokutatiza na kuombea Mungu siku ya leo akuokoe. Chote kinachokupiganisha na kuombea Mungu akupiganie. Chote kinakusumbua na kuombea Mungu asubuhi akimalize. Sijue ni magonjwa, sijue ni laana, sijue ni hali ya jamaa iliyotokea, lakini maombi yangu kwa Mungu juu yako asubuhi ya leo, Mungu akuokoe katika changamoto zote zinazosumbua maisha yako. Mungu akuokoe toka changamoto zote zinazokupiganisha usiku na mchana. Kama ni wewe sema amena na Mungu aifanye. Ikiwa ni wewe sema amena na Mungu wa mbinguni aikamilishe juu ya maisha yako. Sema amena. Fasi tunasoma ni habari ya wana wa Israeli. Hapa taongea kama vile hadithi. Biblia yangu inasema ya kwamba kipindi ambako Sulemani alipokufa, unifuate mzuri. Wakati Salomo alipokufa, mtoto wake akaanza kutawala, anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu alipoanza kutawala Israeli, wazee wa Israeli na watu wote wakamjia, wakamwambia Yeroboamu, baba yako alipokuwa anatawala alikuwa anatesa Israeli, alikuwa anatupiga fimbo sana. Kwa hivi yeye anakufa na wewe unatawala pahali pake. Tunakujia, tunakubali kuwa watumishi wako, lakini kitu kimoja tunakuomba Yeroboamu, uondoe mapigo. Uangalie penalties, uangalie pene zingine za kusumetre Israeli kwa wale watakosa kuliko kupiga watu fimbo. Akasikia habari, akawaambia hivi, mwende mkuje baada ya siku tatu, tawapatia majibu kwa swali yenu. Israeli wote wakaenda, naye akaenda kuuliza wazee waliokuwa wanatumika katika baraza ya baba yao. Akawauliza wazee, mnanipatia jibu gani?
ili niweze kujibia Israeli kwa swali walileta mbele yangu. Wazee wakamwambia, hii Israeli, hawa Waisraeli ni watu wazuri sana, na vile wanakuambia hoja yao inabidi waikubalie. Baba yako alipokuwa anatawala alikuwa anawapiga fimbo sana. Alors hivi wanakuja kulilia kwako, uondolee pigo la fimbo ni mzuri zaidi kuliko kuendelea kuwapiga. Kama mtu akikosa, tafuta njia zingine za kuweza kupiniri olia kupiga watu fimbo. Akasikia shauri ya wazee, akaacha wazee, akaita vijana, akaambia vijana, mulisikia habari ya wana wa Israeli wananijia, mwe na mwe mnanishauria nini? Vijana wakamwambia hivi, basi kuzoee. Kama wakumzoea baba yako, jua alikuwa anawapiga fimbo, wewe uongeze fimbo mara mbili kuliko hali ya baba yako, pale hawatakuzoea. Shauri inakuwa mbili, ya wazee na ya vijana. Biblia inasema ya kama baada ya siku tatu Israeli yote wakakuja. Walipokuja ili wasikie atawaambia nini, jua aliwaambia mtawanyike, baada ya siku tatu mtakuja. Bakakuya, bakaanza kumsikia. Akasema, Israeli, mulisema ya kama niwaondolee fimbo, juu baba yangu alikuwa anawapiga ninyi kwa fimbo. Hasikia majibu yangu kwa ile swali yenu. Majibu yangu ni kwamba kama baba yangu aliwapiga ninyi kwa fimbo, mie Yeroboamu nitawapiga ninyi kwa ngee. Uko unasikia? Unajua ngee? Ndio bamwita scorpion. Kama baba yangu alikuwa anawapiga ninyi kwa fimbo, mitawapiga kwa ngee. Maandiko nasema sawa, waliposikia habari hii kukakuwa revolution populaire. Israeli yote wakasimama wakasema, a partir ya sasa hauko mfalme wetu, tunakukataa, hutakuwa mfalme wetu. Biblia yangu nasema ya kwamba majeshi yake walipenda kumetrize watu, wale watu wa Israeli wakaua majeshi ya mfalme. Kwa mwisho mfalme naye akakimbia, na wakasema ya kama hauwezi kututawala tena. Biblia yangu nasema ya kama ufalme tokea siku zile ikagawanyika. Yeroboamu akabakia na taifa mbili. Taifa ya kwanza ilikuwa taifa ya Wayuda, kabila ya kwanza ya Yuda na kabila ya Benjamin ya Wabenjamite njo akakuwa upande wake. Hii kabila ingine yote 10 wakajiundia yao mfalme. Wakasema tunakataa Yeroboamu kwa mfalme wetu, tunajichagulia wetu mfalme. Ile siku ufalme ikafanya nini? Ikagawanyika. Israeli ilikuwa taifa moja, lakini ufalme ikagawanyika. Njo bakaita ufalme ya kwanza balikuwa naitwa ufalme wa Yuda. Kapitale yao wakatia kapitale yao Jerusalema. Na mfalme aliyebakia pale Jerusalema njole Yeroboamu akaanza kusimamia. Akabakia pale Jerusalema na taifa mbili, wa Benjamin na wa Yuda, njo akaanza kuongoza. Hao wengine walijirevolte wakajifanyia mfalme anaitwa Rehoboamu. Majina iko saye kufanana, mea iko jina moya. Wa kwanza ni Yeroboamu na wa pili anaitwa Rehoboamu. Ule akaanza kuongoza taifa 10 ya Israeli. Ufalme wake ilikuwa inaitwa ufalme wa Israeli. Kapitale yake akatia Samaria. Haleluya. Haleluya. Akatia kapitale yake Samaria. Na mfalme alikuwa nani? Anaitwa Rehoboamu. Na tokea siku zile hawakuwa napatana. Tokea Waisraeli na Wayuda. Utanipatia sheria. Kumbuka siku Yesu alikutana na ule mwanamke Msamaria. Yesu alitokea katika kizazi ama katika taifa la Yuda, na sasa alipenda kwenda Samaria. Sasa ule mwanamke alimuomba maji. Yesu alimuomba maji. Mwanamke akamwambia nini? Akamwambia kama ninyi wa Yuda na sie wa Samaria hatupatanake. Sema amena. Donc njo conflit ikaendelea kuwa hivyo. Bakakuwa Bayuda na banabii abo na banabii abo na Baisraeli ba Samaria na bona biko na banabii abo na batemple zao. Biblia yangu nasema ya kama siku moja hii taifa hasa ya Samaria ikainukiwa vita sana na mfalme aliyekuwa mfalme anaitwa Rehoboamu. Vita ikainuka sana, na wakati vita iliinuka, msaada yao ilikuwa nani? Ilikuwa nabii Elisha.
Kila wakati vita ikiinuka, Elisha alikuwa anafunuliwa na Mungu habari ya vita, na anakuja kumwambia mfalme, na mfalme anakamata majeshi, wanaenda mara moja kupiga wale ambako walipenda kuwapiganisha. Siku moja mfalme wa kutokea Suria akasema, mbona tukipanga habari ya vita, tukijipanga kwenda kuvita, tutakuwa bado hatujaenda kuvita, utaenda kuona wanatoka Samaria wanakuja kutupiganisha kwa nini? Njoo moya akasema hivi ya kwamba wale watu wana mtumishi mmoja wa Mungu, na ule mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, anaanzaka kupata mainformation zetu mbele hatuenda kuvita. Akapata mainformation anapelekea mfalme Samaria, na sa mfalme akakuwa informe, anapanga kikosi cha majeshi wanakuja kutupiganisha, bado si hatuenda kuwapigana na wao. Maandiko nasema kama mfalme aliposikia ule wa Asuria akasema, kumbi kwa hivi tumwache kwanza mfalme wa Samaria, tuache jeshi ya Samaria, twende tukapige kwanza ule mtumishi wa Mungu. Anakaa wapi? Wakamwambia kama huyo mtumishi anaishi Dotana, ni pale Elisha anakaa. Akatuma kikosi cha majeshi na malengo ya kwenda kumkamata Elisha, kwa sababu ni yeye anakamataka information ya vita na kupelekea mfalme wa Samaria. Biblia inasema kama wakatokea usiku na majeshi yenye kujaa masilaha, majeshi balikuwa bien arme, banakuya banazunguka nyumba ya Elisha, banazunguka nyumba ya Elisha. Elisha iko analala ndani, hakujua ya kama anazungukwa na majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia mpendwa katika Bwana, ndani ya maisha ya Bukristo ujuake kila siku ya kwamba hata kama una jambo na watu, hauna probleme na watu, mejua kama watu biko na probleme na wewe. Mbele niendelee nikwambie ile kitu. Hata kama una probleme na watu, unalamkaka busubuhi unakuya kukanisa, ukitoka kukanisa unaenda kukazi yako, ukitoka kazi yako unarudia kunyumba, batu biko na probleme na wewe. Elisha hakuwa na probleme na mtu. Me banamundia, banamupangia ili baweze kumwangamiza. Na mfalme akasema, musipige tena watu wa Samaria, lakini mwendee Elisha, mumushike mateka, mumulete hapa. Wakakuja usiku wakazunguka. Kitu kimoja mfalme alisahau, hakujua kama Elisha haiko yeye anajipiganiaka. Vita iko haki ya Elisha, vita inakuwaka ya Mungu. Na niko naambia adui yako ya kwamba alifanya erere. Vita iko yako, vita ni ya Mungu. Vita iko yako, vita ni ya Mungu. Hata ajipange namuna gani, hata kuweza weye, puisque ile vita iko yako, vita ni ya Mungu. Na kama vita ni ya Mungu ni kusema watakushinda. Juu hakuna aliyepigana na Mungu na akamshinda Mungu. Kama wako hata shinda Mungu ni kusema hata weye hawaweze kukushinda. Paulo anasema dans toutes les choses nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés, il s'appelle Jésus-Christ. Ni kusema tuko zaidi ya washindaji kupitia yeye aliyetupenda, anaitwa Yesu Kristo. Ile vita uko naona hawatakushinda, kwa sababu vita iko yako, vita ni ya Yesu Kristo. Ile vita uko naona haiko yako, vita ni ya Yesu Kristo. Na nakwambia mchana wa leo usiogope, haiko yako vita, vita ni ya Bwana. Hakuna aliyepigana na Yesu na akaweza kumshinda Yesu. Kama watashinda Yesu, hata wewe mtoto wa Yesu hawaweze kukushinda. Hata wewe waweze kukushinda, hawaweze kukushinda. Hata wajipange namna gani, nakwambia wewe ni mshindaji, wewe ni mshindaji, wewe ni mshindaji. Hata wakuje bataya namna gani, wewe ni mshindaji. Hata wajipange namna gani, wewe utawashinda tu. Sema tawashinda, sema tawashinda. Mungu akufanye kuwa mshindi katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia yangu nasema wakazunguka nyumba ya Elisha. Elisha alikuwa analala, kumbe wanampangia mabaya. Ni mfano yako huko pale. Ulikuja kanisani wanasaga meno kwa ajili yako, lakini hata wasage meno hawatafanyikiwa. Hata wajipange haitakupata. Hata wajiunde namna gani hawatakushinda. Kwa sababu vita sio yako, lakini vita ni ya Bwana.
Sikia majibu ya Elisha. Maandiko nasema ya kama ilipokucha pambazuko, mtumishi wa Elisha, protokole wa Elisha, sijua aliitwa Gehazi, akaamka asubuhi, akatoka asubuhi ili atoke nje. Kama vile kawaida ya mtu wote, ikikucha asubuhi sherti atoke nje. Alipopenda kutoka nje, akakuta jeshi inawazunguka, jeshi upande wote inawazunguka ya ule mfalme wa Asuria. Mara moja akafunga mlango, akatia mikono kukichwa, akasema, ole wangu bwana wangu, kwa sababu tumezungukwa na tayari tumekuwa mateka. Elisha akamwambia usiogope. Sema amena. Njoo kwenye somo yangu liseme ya kama usiogope ingali inawezekana. Elisha akamwambia mtumishi wake ya kwamba usiogope. Na mimi Mungu ananiambia nikwambie kusema ya kama usiogope. Ananiambia nikwambie kama usiogope. Kile keswa vya kuogopesha vinasimama, lakini wewe usiogope. Hata vya kuogopesha vinainuka, wewe usiogope. Elisha akamwambia kwamba usiogope, maana walio pamoja na sisi ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Sema amen. Quelle foi Elisha! Imani gani Elisha iko nayo? Anamwambia mtumishi ya kwamba usiogope, kwa maana walio pamoja na sisi ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Ni kusema Elisha hata kama alikuwa naishi, alikuwa anajua kama katika macho ya kimwili sione majeshi, lakini katika macho ya kiroho kuna majeshi inatuzunguka. Naambia mtu mmoja asubuhi ya kwamba katika hali ya kimwili unaweza kujiona uko upweke, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni majeshi ya Mungu inakuzungukaka, ni majeshi ya Mungu iko na kuzunguka. Inawezekana wewe hauna information, ulize mchawi mwenye kukulokaka njoo anakujua unakuwa nani, mwenye kukupiganishaka njoo anakujua unakuwa nani. Kumacho ya kimwili tunaweza kukuona kuwa kawaida, kumacho ya kiroho wewe uko generale, uko na bagarde de corps wanachunga maisha yako usiku na mchana, uko na bagarde de corps wanaokesha usiku na mchana kwa ajili yako. Kwa taarifa yako, acha nikwambie, kuna siku walifika kwako na malengo ya kukuharibisha maadui, wakakuta jeshi ya Mungu inakuzunguka, wakashindwa kukushika, wakasema kesho tutakuya tena. Walipoenda kesho wanakuja, wakakuta moto ya Bwana inabubujika kwa nyumba yako na wakashindwa kuingia. Wakarudia wakasema kesho tutakuya tena. Kesho walipokuja wakakuta nyumba yako inalea juu ya maji, inalea juu ya maji, wakashindwa kuingia kwa sababu jeshi la Bwana inakuzunguka. Wakasema turudie kesho tutakuya tena. Walipokuja kesho wakakuta Mungu akakamata image yako akakutia kwa attitude ya maombi. Oroko kati ya usingizi, me Mungu anakamata image yako anakufanya kuwa muombaji. Huko unaomba, huko unaomba, wakashindwa kukugusa juu attitude yako walikuta ni attitude ya maombi. Wacho wakashindwa kushika maisha yako, wakasema turudie kesho tutakuya tena. Walipokuja kesho, Mungu akasema trop c'est trop, akapiga umoja, akapiga mwingine, akapiga mwingine, akawapiga, na leo wanashindwa. Nakwambia wanashindwa, wanakwambia wanashindwa, nakwambia wanashindwa, kwani jeshi la Bwana ni juu ya maisha yako. Jeshi la Bwana inakuantura usiku na mchana. Hata wajipange je, hawatawezaka maisha yako. Hata wajitahidi namna gani, hawatafikiaka maisha yako, kwa sababu vita iko yako, lakini vita ni ya Bwana. Vita sio yako, lakini vita ni ya Bwana. Na kuombea mchana wa leo, Mungu afungue macho yako uone jeshi na kuzungukaka. Mungu akufungue macho uone entourage ya Bwana ambayo inakuanturiaka usiku na mchana, wakati wewe peke hauna habari, na Mungu atakushindia katika yote, na kama vile aliwahi kukushindia hata yote inayosalia anasimama kukushindia. Sema amen na Mungu aifanye. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba Elisha akamwambia yule mtumishi, usiwaogope, walio pamoja na sisi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Haikutosha, Elisha alijua kusema kama hapana, hata kama naongea na huyu hivi iko saha haamini, acha basi nimwombee Mungu. Biblia inasema kama Elisha akanyosha mkono wake akamwambia Bwana, umfungue Gehazi macho ili aone jeshi yako ambako natuzunguka. Biblia yangu nasema kama Mungu akafungua macho ya mtumishi wa Elisha. Alipofungua macho ya mtumishi wa Elisha, akaona majeshi ya Mungu katika ule mlima uliokuwa unawazunguka.
biko bien armé jusqu'aux dents. Akanga jeshi ya Bwana biko na nguvu kuliko majeshi ambako walikuja wapiganisha. Hii ikamutia moyo. Kama Elisha aliombea mtumishi wake hivyo, na Mungu akafungua macho ya mtumishi wake, na mimi nasimama mchana kama vile mtumishi wa Mungu na kuombea Mungu afungue macho yako siku ya leo, uanze kuona matendesho ya Mungu juu ya maisha yako, uanze kuona jeshi ya Mungu inakuzunguka usiku na mchana, uanze kuona uwezo ya Mungu ambako uko juu ya maisha yako. Ukiona uwezo ya Mungu hauwezi kuogopa wachawi. Ukiona uwezo ya Mungu hauwezi kuogopa bulozi ya jamaa yako. Ukiona uwezo ya Mungu hauwezi kuogopa mtu mbaya ambako ni mjua. Ukiona uwezo ya Mungu hauwezi kuogopa vyenyewe vinakuogopesha leo. Njoo na kuombea Mungu wa mbinguni afumbue macho yako ili uone jeshi ya Bwana wenye kukuzunguka usiku na mchana. Sema amen na Mungu aifanye. Sema amen na Mungu aikamilishe. Biblia inasema ya kwamba wakati Gehazi macho ilifunguka, akaona jeshi ya Mungu ilikuwa na wazunguka, na alipoangalia katika macho ya mwili akaona jeshi ambako liwatisha beko inferieur, beko chini kabisa kuliko jeshi ya Mungu. Inamaanisha jeshi ya Mungu balikuwa na uwezo kuliko jeshi ya ule mfalme wa Asuria ambako ilikuwa kuwapiganisha. Elisha akasimama tena akamwambia Mungu, mimi napenda kutoka nje, siruhusu jeshi yako ipigane kwa ajili yangu, lakini kitu mimi nakuomba Mungu, uwapige ama jeshi upofu wasinijue. Haleluya! Inamaanisha Elisha angemwambia Mungu awaue, alipasha kubaua. Elisha akakatala kubaua kwa maombi, akamwambia Mungu, hawa manakuya maadui, uwapige upofu ili wasijue kama mimi ni Elisha. Sema amen. Unaona, jusque là Mungu atatenda juu alipenda kutenda, me Mungu anataka kutenda kwa maombi ya Elisha. Au niongee hivi, jusque là siku ya leo Mungu atatenda juu alipenda kutenda, me Mungu atatenda jinsi utamwambia atende. Au ungisikia ungesema amen. Haleluya. Elisha kubaombea kufa, juu angebaombea kufa Mungu angeua. Angebaombea magonjwa ingewapata. Angebaombea uharibifu ingewapata. Me Elisha akasema kitu kimoja, Bwana uwapige upofu ili wasinione mimi. Uwapige upofu wasijue kama ni mtumishi wangu natembea naye. Alipoomba hivi Mungu akawapiga upofu. Sema amen. Sasa sipenda kudeclare juu ya habari ya upofu, juu sijua wewe unapenda Mungu atende nini adui yako. Inawezekana unapenda upofu, ça dépend. Inawezekana unapenda Mungu awainue mbele yako, ça dépend. Inawezekana unapenda Mungu awaue, ina dépend na wewe. Ni kusema kile utakiri leo njoo kile Mungu atatendea maadui yako. Sema amen. Elisha akasema Mungu wapige upofu, na alipowapiga upofu Elisha akatoka nje. Sasa alitoka nje akawauliza, mnatafuta nani? Wakasema tunatafuta Elisha. Anasema mnatafuta Elisha? Asema ndio. Elisha akae hapa, twende niwapeleke mahali ambako Elisha alipo. Sema amen. Sema amen. Twende niwapeleke mahali Elisha anaishi. Bote bakakuja bakakusanyika. Elisha akakuwa mbele yao, bakakuwa bagande kori ya Elisha, biko nampeleka Elisha ili ende akabaoneshe mafasi Elisha alipo. Haleluya, haleluya. Hii mwaka wote wadirishe maadui yako. Hii mwaka wote ongoza maadui yako. Cette année tu vas diriger tes ennemis. Wewe ndio utawaongoza hii mwaka. Wewe ndio utawaongoza hii mwaka katika jina la Yesu. Sema amen na itokee. Sema amen na Mungu aifanye. Biblia inasema ya kama wakaanza kuwa nyuma ya Elisha wote. Biko nenda tafuta nani? Elisha. Haleluya. Biko naenda na Elisha wakitafuta Elisha. Elisha akakuwa mbele yao na wao wakakuwa nyuma ya Elisha, wakakuwa naenda pamoja na yeye. Elisha anataka kuwabeba mpaka wapi? Anataka kuwapeleka kwa mfalme wa Samaria. Sasa anataka kuwapeleka kwa kama ulisikia mwanzo ya hadithi, anataka kuwapeleka kwa mfalme wa Samaria, puisque Elisha alikuwa anawaambia plan yote yule mfalme, anamwambia mfalme wa Samaria. Bakapanga vita juu ya Samaria. Elisha Mungu anamfunulia na anamwambia mfalme, juu ya ile ndio ilimunulia Elisha vita.
Sasa ituru Elisha ataleta tena maono, Elisha atawaleta na miguu. Atawaleta kwa miguu paka mbele ya mfalme. Sema amena. Sema amena. Biblia yangu nasema ya kwamba Elisha akakuja nao timu paka Samaria, kikosi kikubwa cha jeshi. Gundi kubwa ya sijui ilikuwa peleto, sijui ilikuwa batayo, sijui ilikuwa kompanyi, sijui ilikuwa gundi gani. Gundi ya jeshi wanakuja mpaka Samaria. Elisha akasema Bwana, wakaingia mpaka Samaria. Sawa, walipoingia Samaria, Biblia inasema ya kama njoo Elisha akatia mkono wake juu tena, akamwambia Baba, uwafungue macho ili waone wapi wanakuwa. Maandiko nasema Mungu akawafungua macho, wakajikuta deja biko kuambushi, banakuwa kuambiskade, bakakuwa deja katikati ya majeshi ya Samaria. Mfalme wa Samaria akasema, Baba Elisha, asante, leo nataka kuwamaliza. Elisha asema usiwamalize. Sema amen. Usiwamalize, ni Mungu anakupigania. Sema amen. Ni Mungu anakupigania. Napenda jambo hii, wajue kama katika Israeli kuna Mungu mzima. Kitu wote watendea, wapigie chakula, wapatie wakule, na kisha kula uwarudishe. Mfalme sababa, uniache niwe hata mbili, asema hapana. Uniache hata tano nimalize, asema hapana. Ingalikuwa ulienda kuvita kumapambano na njoo uliwakamata mateka, ulipasha kuwamaliza. Lakini kadiri Mungu yeye peke ndio anakuletea nao, inabidi hao watu waamini ya kama katika Israeli kuna Mungu mzima. Na mimi naambia mtu mmoja, adui yako ataamini ya kama uko na Mungu mwaka hii. Ataamini ya kama uko na Mungu mwaka hii. Ile Mungu atafanya juu yako itamuacha bila usemi, na ataamini ya kama ule mama kweli anaombaka Mungu wa ukweli. Atakutegea anashindwa, mwisho atabadilisha usemi, atasema unaombaka Mungu wa ukweli. Na mimi nakuombea Mungu mchana wa leo, adui yako waamini ya kwamba uko na Mungu wa ukweli. Mume wako asadiki yake kama anakuja kuomba Mungu, lakini kile Mungu atafanya kwa nyumba yako mwaka hii, hata bwana yako ataitika ya kama mke wangu anaombaka Mungu wa ukweli. Kile Mungu atafanya pamoja na wewe, jamaa yako itaamini ya kama unaombaka Mungu wa ukweli. Hii neema uipokee katika jina la Yesu. Mungu akutendee maalama mwaka hii ambayo itamaanisha kama uko naye katika maisha yako. Mungu akutendee maalama mwaka hii ambao maadui wenyewe wataamini ya kama uko na Mungu wa ukweli katika maisha yako. Sema amen na Mungu aifanye. Biblia yangu nasema nini? Biblia inasema ya kwamba Elisha akamwambia mfalme, wapigie chakula, wapatie chakula wakule. Baada ya kula waambie warudie. Mfalme en colère, bwana wangu, hawa ni maadui wanatutesa. Ingaliwezekano ya chata mbili ni wamalize, niwe hata tano au 10, lerese baru yasema hapana. Leo iko siku ya kuua. Leo ni siku ya wao kuamini ya kwamba katika Israeli kuko Mungu mzima. Biblia inasema kawa kaandaa chakula. Walipoandaa chakula, utakula ile chakula ya vile. Uko mbele ya moto, uko mbele ya risasi, uko mbele ya adui. Bana mletea chakula mkule. Nani atakotala? Na bakwambia ukakatala kuikula ndio tunakuua sasa. Kutaka kutokutaka utakula. Sema amen. Hii mwaka utaimpose maadui yako kile ambacho utapenda ni kile watafuata. Utawaimpose mwaka hii ile wewe utasema njoo ataitika, ile wewe utapanga njoo atakubali, ile wewe utasema njoo atakubali. Mwaka hii maadui yako ataamini ya kama uko na Mungu mzima. Sema amen na Mungu aifanye. Sema amen na Mungu aifanye. Haleluya. Hii mwaka utakuwa na sibo nasema kama 200 mètres carrés na nyumba yangu de part et d'autre, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, hakuna mlozi atatembea hapa. Kile utasema ni kile Mungu atafanya. Na mwatapima kutembea pale anaanguka, mwatapima kutembea pale anaangamia, mwatapima kutembea pale anaharibikiwa. Kwa soni wote waimpose Mungu wako mwaka hii. Sema amen na Mungu aifanye. Utasema mwaka hii hakuna uchawi katika fasi hii. Mwaka hii hakuna mlozi atakaribia hapa, na hakuna atakayekaribia kwa neno lako wewe. Kwa sababu ni Mungu anakuruhusu uifanye na Mungu atakamilisha neno ya kinywa yako. Sema amen. Biblia yangu nasema ya kama wakakula chakula, beko nakula chakula wote kwa woga. Njoo ile siku waligundua kama kumbi ni Elisha njoo mwenye alitubeba na njoo alikuwa atuleta, kumbi tuko natafuta Elisha, Na kumbi Elisha ndio tuko nakuya naye pamoja. Sema amen. Mungu kama anakupenda anakutendea vitu hivi vinapita akili yako. Mungu akikupenda anakutendea vitu iko au-delà ya entendement yako. Sema amen. Walishamaliza kula, mfalme akamsite na Elisha, baba yangu, uniruhusu niangushe hata mbili. Juu unaona mfalme ni kuua, kuua yake ndio kawaida. Uniruhusu niangushe hata mbili vyo Elisha kula. Sema hapana. Hiyo siku ya leo sio siku ya kuua. Siku ya leo inabidi waamini ya kama katika Israeli kuna Mungu mzima. Na kwa mwisho Elisha akawaruhusu waende. Biblia inasema kama walipoenda hakuna hata siku nyingine waliweza kurudilia tena Samaria. Hakukuwa hata siku nyingine walirudia ni Samaria wala kumrudia Elisha. Waliogopa ile siku, wakajua kama kumbi katika Israeli kuna Mungu mzima. Na mimi napenda Mungu atendee adui yako kitu kimoja kitasababisha asifuatake maisha yako tena. Mungu amtendee alama moja yenyewe itaacha asikufuatake tena. Kama ni wa kijamaa, upanga wa Mungu imupige. Kama sijua wa wapi, Mungu amtendee alama moja ambayo itaacha asifuatake maisha yako tena. Kupitia alama Mungu wa Elisha alitendea wale wa Asuria, hawakurudia tena Samaria wala hawakurudia tena Elisha, kwa sababu alama ya Mungu iliacha wasirudie tena. Na mimi nakuombea mchana wa leo, hakuna mlozi atakufuataka tena, kwa sababu kile Mungu atafanya juu yake leo kwa maombi yako hata kufuataka tena, hata kufuataka tena. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu. Simama mahali ambako ulipo ili tupate kuomba Mungu katika asubuhi ya leo. Simama mahali ambako ulipo. Sijue chantre wetu iko wapi. Utupatie nyimbo moja ambayo itaturuhusu tuingie mara moja katika kuomba. Ruhusu hii nyimbo watu wote waelewe kuimba. Ruhusu hii nyimbo ijulikane sisi sote ili tupate kuimba sote. Juu tupermete tuingie katika undani wa maombi ili tuone kile Mungu atafanya katika asubuhi ya leo. Santi Yesu, Santi Jehova. Anasema usiogope, bado ingali inawezekana. N'ayez pas peur, c'est encore possible. Usiogope, ingali inawezekana. Karibu mwimbaji wetu.
Siri ya maombi yangu ni wewe wajua. Siri ya maombi yangu ni wewe wajua. Siri ya maombi yangu ni wewe wajua. O siri ya maombi yangu. Unajua Bwana kufunga kwangu, siri ya maombi yangu Bwana. Hey! Unajua Yesu siri ya maombi yangu ni wewe. Adui amenitesa, siri ya maombi yangu asubuhi ya leo ni wewe. Unajua Yesu siri ya maombi yangu. Hey, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. E Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sema tena, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe, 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 wewe usiyeshindwa Bwana. Hey, asubuhi ya leo wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Hey, yeah.
E Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kwa kanisa lako Bwana tunakuita usiyeshindwa. Hey, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unaweza yote Bwana. Asubuhi ya leo hakuna jambo linaloshindikana kwako, hakuna jambo lililo ngumu kwako Yesu. Wagonjwa wanapona, wafungwa wanafunguliwa, vipofu wanaona, viwete vyatembea. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hata wafu wanafufuka kwako, waliopoteza uhai wanapokea uzima. Usiyeshindwa. Hey, hey. Hey Bwana,
Wewe ni
ni Mungu usiyeshindwa.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Panda zaidi, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo nenda kubomoa, nenda kuharibu kila alama inayoniogopesha, kila mpango wa adui, kila uchawi inayoniogopesha, maisha mazito, umaskini, laana, balaa, maisha ya mipaka, kukataliwa, kukosa kibali, kila yote inayoniogopesha leo, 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 naibomoa, naibomoa, naibomoa.
Asubuhi ya leo naenda kubomoa, naenda kuharibu kila alama inayoniogopesha, kila mpango wa adui, kila uchawi inayoniogopesha, maisha mazito, umaskini, laana, balaa, maisha ya mipaka, kukataliwa, kukosa kibali, kila yote inayoniogopesha leo, leo, leo naibomoa, naibomoa, naibomoa. Alepiga mikono yako, fukuza.